Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana kwa kuja kupata ufafanuzi wa jambo ambalo limekuwa likileta uvumi kwa baadhi ya watu. Ukweli ni kwamba ile ni shule nzuri ya kwetu, ukiona ina geti na nini, na shule ile ina madarasa yanayojitosheleza, na shule ile ina viti au ina madawati yanayojitosheleza watoto wote. Hata shule ya Minazi Mirefu watoto wa darasa la kwanza na la pili wote wanaenda asubuhi. Manake ingekuwa kuna mapungufu, manake kuna wengine walikuwa wanaingia mchana, wengine wanaingia asubuhi. Lakini ile shule watoto wanajitosheleza. Lakini cha kuendelea kushukuru ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Ilala ameleta fedha nyingi sana. Kwenye eneo la elimu msingi ameleta zaidi ya bilioni 20 ambazo zimekuja, tumeweza kutengeneza madawati zaidi ya madawati 20,000. Kwa sekondari tumetengeneza zaidi ya viti na meza 17,000. Lakini pia tumeweza kujenga shule, na ukienda kuna baadhi ya maeneo tumejenga shule za ghorofa. Ukienda Olympia utakuta kuna shule ya ghorofa pale tunakamilisha. Ukienda Diamond kuna shule ya ghorofa tunajenga, lakini pia kuna madarasa zaidi ya madarasa 600 kwenye shule za msingi tumeyajenga. Lakini pale pale kwenye shule ya msingi Minazi Mirefu kuna shule ya sekondari ya Minazi Mirefu, kuna jengo la ghorofa pale tunalijenga la ghorofa 4 ambalo lina madarasa 20, lina matundu ya vyoo 45, itakuwa na lifti, inatumia zaidi ya bilioni 2. Hivyo unaona namna gani Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana. Hivyo tunaona tu wale walioeneza ile video walikuwa na wana yao. Zile ni program za walimu ambazo wanazifanya kwa wanafunzi wao mbalimbali ambazo wanazifanya. Na angepata nafasi yule mtu aliyefanya vile alikuwa na makusudi yake ya kufanya. Angeweza kwenda kumuuliza mwalimu ni kitu gani kinachoendelea kufanya. Alikuwa na makusudi yake, lakini tuendelee kuwaomba pole. Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya mambo makubwa sana kwenye wilaya yetu, lakini kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kwa nchi nzima. Sasa kama mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya yanawakera, tuwape pole, kwa sababu mambo mengi pale pale angeweza kuchukua ile video, angeangalia kulikuwa kuna jengo la ghorofa pale linajengwa, angeweza kumpongeza rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Hivyo nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo anazileta kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.